Wamekuwa mstari wa mbele wa kumpeleka Biden Ikuluni. Tutakuwa tukielezwa mengi zaidi na awali muda usiokuwa mrefu. Tofauti za ripoti ya BBI zinazidi kuibuka baada ya katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju na viongozi wengine kuashiria kuwa huenda mabadiliko zaidi kwenye ripoti hiyo yakaafikiwa. Hii ni baada ya mwanakamati wa kamati ya upatanisho meja mstaafu John Seii kusema kuwa kuna mambo yaliyopitishwa kwenye mlango wa nyuma na kulazimika kutia sahihi ripoti hiyo pasina kuisoma. Nicholas Wambua anaarifu kwa kina.
I'm one of the
Matamshi ya meja mstaafu John Seii kwamba ripoti ya BBI ilifanyiwa ukarabati na kisha wanakamati wa kamati ya upatanisho wakalazimika kutia sahihi bila kuisoma zimevutia hisia kali kutoka pembe mbalimbali. Kati ya madai ya John Seii ni ongezeko la wabunge hadi 360 na maseneta 94 anayosema kuwa kamati hiyo haikupendekeza.
BBI 1, we said no addition of counties, which consequently also increases the wards. So everything stood the way they were.
We can't be blowing hot and cold. And Kenyans have to accept that there's a cost of having peace and having representation.
Hata hivyo, kumekuwa na madai kwamba jina la John Seii lilipendekezwa kwenye kamati hiyo na naibu rais William Ruto. Katibu wa kamati hiyo ya BBI Paul Mwangi amekanusha madai ya Seii na kusema si mara moja Seii aliambia kamati hiyo kwamba alikuwa na shinikizo fulani huku akiomba ulinzi.
Those who are using that old man to discredit the report are in for a rude shock. Let them come out. Let the deputy president come out openly and oppose BBI.
Huku hayo yakijiri, ripoti ya BBI inatarajiwa kufanyiwa marekebisho katika baadhi ya sehemu. Hii ni baada ya mbunge wa Butere Tindi Mwale kuweka bayana kuwa kulikuwepo na mkutano baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi kuhusu mabadiliko hayo.
And they agreed on certain timelines and what should be edited in that document. Then the expert needs to come out and tell us or convince us exactly what was changed.
We can have a second amendment, we can have a third amendment, a 10th amendment. We can never have something perfect.
Lengo la salamu ya heri kati ya Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake kinara wa chama cha ODM Raila Odinga iliyozaa ripoti ya BBI lilikuwa ni kuwaleta pamoja Wakenya, lakini mwingilio wa siasa sasa unaonekana kuwagawanya hata zaidi. Hata hivyo, madai yake Bwana John Seii yanaonekana kuibua ukurasa mpya wa malumbano ya kisiasa. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Seneta wa Baringo ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi hii leo ameupigia upatu mchakato wa BBI.